Mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Sophia Mjema amewataka baadhi ya wafanyabiashara wilayani humo kuacha kutaka kujiingiza kwenye kundi la machinga ili hali hawapo katika kundi hilo, na endapo wakibainika watachukuliwa hatua kali za kisheria. Amezungumza hii leo alipofanya ziara ya kuwatembelea machinga kwa lengo la kuwapa ufafanuzi wa maelekezo ya serikali kuhusiana na maeneo yaliyopangwa kwa ajili ya machinga.
Wamachinga walikuwa na mambo mengi. Kwanza walikuwa hawafahamu kwamba wanatakiwa kuhamia wapi, hawafahamu kwamba zoezi linaenda wapi, na kulikuwa kuna manunguniko hapa na pale ambayo leo tumekuja kuhakikisha kwamba tunaondoa wasiwasi na yale ambao walikuwa nayo wanayasikia au vitu ambavyo walikuwa wanatakiwa wafanye. Kwa hiyo zoezi la kuendelea kuandikishana litaendelea mpaka mwisho wa mwezi kwa tumeshamaliza na kuwapeleka katika vibanda vyao. Na tumesema hakuna hata machinga mmoja atakayeachwa. Machinga wote tutakisha tunawaandikisha na tutakisha wote wanafanya biashara katika maeneo haya ambayo yako katikati ya jiji. Tumeshawaambia wengine walikuwa na wasiwasi kuhusu vitambulisho kwamba vitambulisho watapewa tu vitakuwa ni vya miezi michache alafu bado watakuwa wameshalipa. Hapana. Serikali itawapa vitambulisho ambavyo vitakuwa vinaweza kutumika kwa kipindi cha mwaka mmoja, na baada ya hapo wao wataweza tena kuendelea kupata tena vitambulisho vipya. Na vitambulisho hivi ni vizuri kwa sababu vina picha yake, vina maelezo ya machinga na itakuwa inaeleza kibanda chake kilipo na kadhalika. Kwa hiyo yale maelezo yote ya machinga yatakuwepo mle ndani ya kitambulisho. Mkumbuke watu wote wanaotakiwa kuondoka ni hao ambao wako kwenye barabara, watu ambao wako mbele ya maduka, watu ambao wako ambao sehemu zisizo rasmi. Sisi tumeshatengeneza na tumeshatenga eneo ambazo ziko rasmi, na mpaka sasa hivi hapa ujenzi unaendelea. Kwa mfano eneo lile la Morombo, ujenzi kule umeshaendelea wa barabara. Eneo hili la Machame pia, Machame ba pale pia penyewe na penyewe kumeshaanza kuendelezwa kuweza kujengwa, na tutaweka vyoo, tutaweka mabanda ambao wao wakikaa hawataweza kuingiliana na upande wa barabarani. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tulikuwa tumetaka pia kuliendeleza, kuliongelea ili wafahamu hasa kwamba wanaenda maeneo gani, wasiwe na wasiwasi. Na unaona wengine walikuwa na wasiwasi kwamba watakapoondolewa watapoteza mizigo yao. Hapana, tutaelezana kabla ya kwenda katika eneo husika, na tutaondoka mtaa kwa mtaa. Leo tutafanya mtaa huo, kesho mtaa mwingine, mpaka tutakapomalizana wote, tutakapokwenda kule kupangana katika vibanda. Lakini hili pia la fedha nafikiri mmeshalisikia. Kama kulikuwa kuna michango tumeshaizuia, tumesema michango isiwepo, ile zoezi ni la bure. Kama kutakuwa kuna mambo ya printing na kadhalika yatafanywa na serikali, ambapo itakuwa ni manispaa itakayofanya kazi hizo. Kwa hiyo wao tawabakiza wao waandikishane wenyewe. Na kwa nini tumeamua waandikishane wenyewe? Wao ndio wanatambuana. Ikiwa kama kuna mtu ataleta watu wengine, ataongeza labda watu 10 au 20, ataingiza ndani ya lile daftari, sisi tungekuwa labda tusiwaelewe, lakini wao kama viongozi wao wanajuana, na wenyewe pia katika mtaa wanajuana. Ni sawa sawa unavyoishi. Ukiishi kwenye mtaa unamjua kila mtu. Kwa hiyo watajane, tukiona kama kuna mtu ambaye ameleta watu kinyume na utaratibu, tutamchukulia tu hatua za kisheria. Hiyo ni ziko ndani ya uwezo wetu, na tunataka watu wahakikishie kwamba hatutataka lifanyike hivyo, na kama litafanyika basi tutachukua hatua za kisheria. Na naomba nitoe onyo hapa hapa wasikie, kama kuna mfanyabiashara atatoa watu wake ambao hawakuwepo kwenye umachinga, hatua kali tutamchukulia za kisheria na hata kwenda kumshtaki, kwa sababu atakuwa anaidanganya serikali, atakuwa anadanganya taifa, wakati yeye analo duka alafu bado anachukua watu kuwapeleka barabarani. Kwa hiyo kama kuna ambao wanataka kufanya hivyo, tunawaambia waache mara moja.
Naongea point moja tu ambayo kidogo imegusia mara kwa mara malalamiko kuhusu habari ya watu wa maduka kuingia kwenye vibanda. Mimi kama mwenyekiti wa machinga napita mguu kwa mguu, mtu ana watu 10 na watu 8 manyoka wake anataka naye aingie. Kwa hiyo sisi kama machinga na viongozi wa kimachinga tunamfahamu machinga wetu kabisa kama huyu ni machinga. Kwa hiyo wale ambao wanakimbia serikalini kulalamika ni baadhi ya watu ambao wanataka kuingia waingie kwenye machinga ambao sio wa machinga. Kuna wengine wanakimbia wanaona kikundi wa maduka au vitu vingine waende kufanya majina kule ile kwa majina huku. Naomba serikali iwe mguu na sisi tuache kwamba hawa watu tuko makini nao na tunajuana kwamba machinga ni machinga na hatumpi mtu wa duka mpita njia au kutoka Singida au Morogoro, hatumpi hapa eneo hili.